Mgeni kwangu.
Natokea Likamba.
Umetokea Likamba.
Ndio.
Mume wako aliibiwa hela.
Ndio.
Baada ya kuja hapa imepatikana.
Ilikuwa Jumapili, nikawa nimemwambia na kutamkia nguvu ya hiyo madhabahu, hiyo hela itapatikana na nimwambia hiyo nguvu niliyokuja nayo kwenye hiyo madhabahu ikamgusa aliyechukua atarudisha.
Ulimwambiaje? Na nguvu ikamgusa aliyechukua hela.
Ndio amepata.
Zikarudi.
Ndio.
Kwa hiyo mume wako sasa hivi hela imerudi. Unasikia vizuri.
Ndio.
Shilingi ngapi?
Sijajua ni shilingi ngapi.
Lakini amekwambia ile imepotea. Ukamwambia kwa nguvu iliyokuja nayo kwenye madhabahu hela ipatikane, na zimepatikana.
Ndio. Ndio.
Na lingine nilo tu Bwana amefanya.
Ndio.
Nani ametenda? Utukufu na heshima zimrudie shujaa wa msalaba. Natamka kupitia ushuhuda wa Bwana akaongeze vitu vikubwa. Amen. Hebu niambie, hebu ongea vizuri, usiogope, tunakupenda. Unajua eh? Haya. Bwana amekutendea nini?
Mimi nilikuja hapa mwaka 2020
Mwaka 2020. Ulielekezwa na nani?
na Mama Elia,
Mama Elia ni nani?
yule ambaye amepata msiba wa mama yake.
Oh, huku mama Elia huyu.
Ndio.
Okay, sawa kabisa.
Alinielekeza, tulikutana kwenye gari.
Kwenye gari mlikutana wapi?
Mimi nimetoka Safina na yeye ametoka kwenye shughuli zake. Akawa mtoto wangu analia, akaniambia mnyonyeshe.
Mtoto wake alikuwa analia kwenye gari, akakwambia mnyonyeshe.
Nikamwambia huyu sio mtoto mdogo, ni mkubwa. Lakini huyo mtoto kipindi hiyo ukimwona unasema ana miezi 9, lakini ana miaka 4 na nusu.
Ana miaka 4 lakini utafikiri ana miezi 9.
Ndio. Akanielekeza nije hapa, nikamwambia sina nauli.
Ule mama Elias akakueleza uje hapa. Una nauli?
Ndio. Akaniambia wewe ukifika radio ingia toyo, maana ni 2000 uletwe mpaka kwa Elisha, nitakulipia nauli. Nikamwambia sitakuja kesho maana nampeleka mtoto Kisongo, lakini nitakuja. Nikakaa siku ya tatu ndio nikakuja. Nikatoa chupi ya mkojo wa mtoto, kaombewa hapa madhabahuni.
Ulileta chupi ya mtoto hapa?
Ndio.
Sijashika lakini ulishika tu mwenyewe.
Ndio. Akaombewa. Nilipofika nyumbani mtoto nimemvalisha chupi siku ya kwanza.
Nguo ambayo nimeiombea. Ulisimama hapa madhabahuni.
Ndio.
Ukapeleka kwa mtoto wako. Baada ya kupeleka yeye kimetokea?
Nimemvalisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akanyanyuka akatembea.
Akanyanyuka akatembea. Mimi naongea na watu hapa. Hivi kuna watu wanafurahia Mungu akitenda. Sema Yesu anaweza. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Okay. Mtoto wake alikaa miaka mingapi atembei? Alafu anaonekana kama wa miezi 9 wakati ni wa miaka 4.
Ndio alipotembea nilikuwa sina chochote, ni kama sasa hivi mtaji wangu ilichukuliwa hivi hivi kama sasa hivi. Nikalilia majirani, naombeni atakayenipa kikombe ya maziwa, nataka nimpeleke mtoto wangu hapa kanisani kwa mamake akabatizwe. Nikatoe shukurani, maana niliendaga hiyo kanisa, nikasema ngoja Ndio, nikapeleka mtoto, nikatoa shukurani, nikapanga sasa kuja tena huku.
Usitaje kanisa ya mtu. Ukapanga kuja sasa huku.
Ndio. Wakati napanga kuja huku vita ikainuka.
Vita ikainuka baada ya mtoto kupona ukapanga kurudi sasa.
Vita Ndio.
Kuja kushukuru. Vita ikainuka kule.
Ndio, ilipoinuka vita, maana wanasema huyu mama anajua kwa waganga. Mbona huyu mtoto tulikuwa
Kwa mganga ni Elisha eti. Amefika hapa ametembea anaitwa ameenda kwa mganga. Jamani, sijampa kipola, sijampa vidonge, sijampa chochote. Amekuja hapa na nguo ya mtoto wake. Mtoto wake amekaa miaka 4 atembei, ukimwona kama wa miezi 9 tena ameelekezwa. Nimeombea nguo hapa ndani ya siku 3 mtoto ananyanyuka anatembea. Ninakutamkia kuna nguvu itafanya kazi ndani ya siku chache. Sema fire. Vitu wanakupiga vita kwa sababu gani?
Mpaka wengine wakasema hivi huyu mama alipeleka huyu mtoto kwa Primaso akaenda kuchaguliwa akatembea.
Umepeleka kwa Freemason.
Maana mbona ametembea na alikuwa ni mlemavu
Zamani mimi ni Freemason. Walitaka endelee kuwa mlemavu.
Sasa vita ilipoinuka mimi nikateseka pale, sina mtu ananitetea, nimeenda mpaka ustawi wa jamii, nikaona wananiambia tu niendelee kukaa kwenye huduma, mimi nikaona tu haifai.
Haifai.
Ndio nikaenda nikamwambia mtendaji wa kata, naomba umwambie mume wangu abaki na watoto wake, sitateseka tena na watoto.
Nilipoacha watoto mwezi wa 7 mwaka jana, mwezi wa 10 watoto nimerudishiwa tena na afisa maendeleo. Niliporudishiwa watoto nikaamua tu kwenda kupangisha Kidima. Nikaenda nikawa napokea malikauli ya watu ya kitunguu napeleka sokoni mpaka nikapata faida yangu ya 400,000.
Unapata faida 400,000 kabisa. Wakikuchoka Bwana ana milango mingine. Wakikuchoka Bwana ana. Jamani, watawanyishe maana jua limeisha, si ndivyo? Limeenda, ni watawanyishe, imekuwa giza. Si sawa? Eh? Eh? Kuna nilikwambia siku ile nilikuwa ne? Nilikwambia ndio. Okay. Sasa, okay.
Nikiwa napanga
Unapata 400,000 kwa malikauli tu.
ndio nikiwa napanga kuja huku kwa Mwaelia nije kumwambia asante.
Uje umshukuru yule mama.
Ndio.
Bwana jamani, ukiwa na shukrani mshukuru Mungu.
Hela yangu sasa.
Mama Elias mzee wa kanisa ndiye aliyekuelekeza hapa.
Ndio. Ndio,
Jamani tangazeni, waelezeni watu wengine. Mama Elias amefanyika kama mtu wa hatima wa huyu mama. Na mtoto wake amepona. Anapita pagumu, vita inatokea, lakini bado Mungu anampa kibali. Mali kauli anaingiza 400,000, anapata fedha. Na kutamkia Bwana afungue milango, utashangaa katika jina la Yesu. Kila ukipanga uje umshukuru.
Nilipopanga kuja kumshukuru sasa nije kwa huyo mama anileta hapa nitoe ushuhuda, ndio nikamchenjea mtu 10,000 Ngaramtoni. Hiyo nilikuwa na 500,000 ya watu, 400,000 ya kwangu, hiyo hela yote ikapotea mfukoni.
Ikapotea yote.
Yote ikapotea. Ndio sasa nikasema jana ngoja nikamwambia Mwaelia nimepata hii shida, kama hata atanikopesha 20,000 nianze tena mtaji kidogo. Maana mimi siwezi kwenda kuwalilia wale ndugu, maana wananipiga vita, wanapiga sana.
Wanakupiga vita.
Wanasema nimemchukua mamangu, maana mamangu alikuwa mpango.
Wewe unataka 20,000 tu.
Ndio.
20,000 tu.
Ndio, Mwaelia akaniambia sina msaada sasa hivi, nina msiba, lakini kitu ulichokosea mtoto alitembea na Yaja kushukuru Mungu.
Kabisa. Alafu kuja kushukuru Mungu. Ndio leo umekuja kushukuru Mungu.
Ndio, akaniambia hata kama una chochote njoo tu kesho utoe shukurani, alafu usiache tena kabisa.
Usiache tena kanisani. Umetokea wapi?
Sasa hivi mimi nakaa Kidima ya Mianzini ya juu.
Hebu nipeni 20 chako. Nani mwenye 5,000? Upande mbegu yako hapa. Ondoka na umaskini. Chapa leta. Chapa, unataka kuondoka na umaskini, leta hapa. Sana. Njoo, njoo, njoo. Nipeni 20 hapa. Sema tamka 20.